Ngoma ya Tommy Flavour Numero Uno hatimaye video yake imetoka, na Tommy Flavour kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare pia na kuandika "Happy New Year gift to all my fans, Numero Uno official music video out now on YouTube, stream and enjoy good music." Akamtagi director, lakini pia akaandika "New music is coming February." Kwa hiyo ngoma imeshatoka na sasa hivi iko pale YouTube. Lakini pia wasimamizi wa ngoma hii Zik Media nao pia waliposti na kuandika #NumeroUno by Tommy Flavour featuring Tanasha Donna is out on YouTube. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Tanasha Donna hajaibariki ngoma itoke. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zik Media amekuja na kucomment hapa. Tanasha Donna ameandika kwamba "You had absolutely no right to drop this video when my team and I clearly gave no consent." Akaongeza kwa kusema "And we clearly have not signed anything. Technically what Ziki is doing is illegal and now we will take legal action." Kwa hiyo Tanasha Donna alichokizungumza hapa ni kwamba yeye na timu yake hawajaafiki kabisa hii kazi itoke, ama hawajasign kitu chochote kwenye hii ngoma itoke, na unafahamu kwamba yeye ameshiriki pia. Lakini pia akasema kwamba hichi mnachokifanya ni kinyume na sheria au vipi, na sisi pia tutazidi kufuatilia kisheria zaidi ili haki itendeke. Sasa hiyo pia haitoshi, kwa hizo comment ambazo ameziweka, akaenda pia kwenye Insta story yake Tanasha Donna akaandika hapa kwamba "Copyright claim are being filed as we speak." Kwa hiyo kila kitu kuhusiana na copyright kiko sawa kwa hivyo sasa hivi ninavyozungumza kwamba tunaenda kudai haki miliki yetu. "How does a world distribution company drop a project when nothing has been signed, not a single document or split sheet, and both parties have clearly disapproved for the project to come out because 10K plus US dollar has been spent." Hapa anachokizungumza ni kwamba inakuwaje kampuni hii ya usambazaji wa kazi za wasanii zinaachia hii project wakati hakuna makubaliano yote ambayo wameassign, document yoyote ambayo wamesign, ama hii inaitwa split sheet ambao wao wametia sign, wakati pande zote mbili, yani anazungumzia pande ya Tanasha Donna lakini pia pande ya Tommy Flavour kwamba hawaja approve hii project itoke ama hawajaibariki hii project itoke, lakini wao wameitoa kwa sababu imetumia US dollar zaidi ya 10,000. "How many of us artists have spent money even way more than this on video and the project that we ended up not dropping if a project was not up to standard?" Ni wasanii wangapi ambao wamekuwa wakitumia pesa zao kuhakikisha kwamba project zao zinakuwa kwenye standard mzuri, lakini mwisho wa siku ikionekana hizo project ama hizo kazi zao hazijakaa kwenye standard ambayo wanaitaka, basi hawazitoi kwa sababu hazijafikia viwango. "So we jeopardize our brand cause money was spent." Kwa hiyo mnatupotezea sifa zetu kwa sababu tu kiasi hicho cha fedha kimetumika. "Is this a reason to resort to illegal measure?" Kwamba hii ndo sababu imewafanya mkiuke haki zetu. "The stuff I have had to go through this past 3 years with this company." Hivi ndo vitu ambavyo nilikuwa navipitia hii miaka 3 na hii kampuni. "I was so gullible when I entered this industry." Nilikuwa kama sielewi kitu chochote wakati naingia kwenye hii industry, yani nilikuwa kama mpofu mjinga, ni sielewi chochote kwenye industry, but I know so much better now. Lakini kwa sasa nakuwa naelewa kwa ukubwa zaidi. "And now maybe you can understand why I didn't drop music the way I was meant." Nadhani sasa hivi mtakuwa mnaelewa kwa nini nilikuwa siachii muziki kama vile mwanzo. "But we are finally terminating this contract and we will get back on our feet with better deals." Unbelievable. Kwa hiyo sasa hivi nafikiria kuvunja mkataba na hawa jamaa na naamini nitarudi na deals ama na mikataba mingine ambayo ni minono zaidi na itawashangaza wengi. Lakini pia akaongeza kwa kusema "And if only they responded to me we would have handled this privately, but my messages and the call are being ignored, so I will speak out there." Kwamba Alijaribu kuwapigia simu, lakini pia alijaribu kuwatumia ujumbe, walikuwa hawa respond, yani walikuwa hawapokei ama hawajibu. Kwa hiyo yeye aliona kama walikuwa wanazipuuza na ndio maana ameamua kuja kuongea hapo Instagram. Hichi ndio kitu ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na Ziiki Media. Wao wameitoa video ambayo Tanasha alisema kwamba haina viwango na isitoke, lakini wao kwa sababu wametumia pesa nyingi wakaona no, kwa nini isitoke? Wameitoa bila makubaliano yote kati ya Tanasha na timu yake, wao wameitoa. Kwa upande wa Tommy Flavour naona kama ameibless kwa sababu ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika kwamba ngoma imetoka, video ya ngoma imetoka na nawaletea kazi nyingine February. Kwa hiyo kama ameibless, lakini kwa Tanasha Donna anaonekana kulalamika kitendo ambacho amekifanya hawa jamaa wamekiuka haki. Kwa hiyo yeye anaona video haikuwa kwenye standard nzuri, ameenda kudai haki miliki zake. Kwa nini wametumia kazi yangu ama kwa nini wamenitumia na mimi sijakubaliana nao, lakini wao wameitoa video. So it is what it is. Wewe tuambie pia video umeionaje? Haina viwango kwa mujibu wa Tanasha Donna anavyosema, ama kwa upande wako umeionaje vile ambavyo Tanasha kaonekana ama Tanasha alivyotambaa kwenye ngoma nzima, haina viwango na vitu kama hivyo. Hii hapa ni VOT ENT. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata michongo kama hii mingi mingi zaidi.